Karibu katika kipindi kingine cha masomo yanayoendelea katika kipindi cha Uzima Wako. Hiki ni kipindi ambacho tutakuwa tunaendelea nacho kila siku katika simu yako, kitapitia kwenye simu yako ili kukufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na Mungu. Nami nitasimama mbele zako kuhakikisha kwamba masomo haya yanakufikia ili tuweze kwenda pamoja katika safari ya kwenda mbinguni na vile vile katika uzima ambao hapa duniani Mungu ametuandalia. Leo somo langu litakuwa ni aina ya maombi yenye majibu ya haraka. Tutaendelea na somo hili katika kipindi cha mwezi huu wote ili kuweza kufahamisha aina ya maombi yenye majibu ya haraka. Kwanza tutakwenda kuangalia nini maana ya maombi. Maombi halisi ya maana halisi ya maombi na maombi ni kitu gani? Maombi ni mawasiliano ambayo mtu anayafanya kati ya Mungu na mwanadamu, na lengo hasa la maombi ni kuwasiliana na Mungu, mawasiliano yaliyoko kati ya sisi wanadamu na Mungu. Yeye anataka tuongee naye kama vile mtu na mwenziwe. Yaani mtu unaweza kuongea na Mungu kama vile unavyoongea na mwenzie. Maneno ya unyenyekevu yanayoomba msaada au ya shukurani kwa Mungu. Zaburi 69 mstari wa 14. Neno la Kiyahudi nasema tefira, likiwa na maana ya neno maombi. Maombi maana yake ni maneno ya unyenyekevu, maombi ya utakatifu, maombi yenye utukufu wa maneno yenye utukufu wa Mungu, maneno yenye uhalisia wa kiungu yanayoambatana na neno la Mungu, yanayokwenda mbele za Mungu ili kukusababisha wewe unayeomba kuwa na mawasiliano na Mungu. Maana Mungu ni mtakatifu, lazima upeleke maneno matakatifu yenye hekima, yenye nasaha za kimungu, yenye mahusiano ya neno la Mungu, ya ambayo yanaweza kukupeleka wewe ukafika mahali kwa sababu ya maneno yako Mungu akawa tayari kukusikia. Kwa sababu hii maombi sio kama ya maneno mengine ambayo tunayasema. Maombi yanakuwa na msingi, na msingi mkuu wa maombi ni Ukristo wetu ni neno la Mungu, ni kumshirikisha Yesu ambaye ndo amekuja duniani kutufundisha maombi. Na jioni ya leo nataka tuone namna gani tunaweza kushirikiana mimi na wewe kufahamu vizuri kuhusu maombi. Maombi yanaweza kuwa katika